Kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza Yanga na Azam ilitoka sare ya magoli 2-2 na magoli yote mawili ya Yanga yalifungwa na Feisal Feitoto. Lakini mechi ya jana no Feisal no problem, Yanga imeshinda magoli 3-2. Shaffih Dauda ameibuka mara baada ya mashabiki kuanza kuimba kwamba hawamtaki Feisal. Shaffih Dauda ameandika, mashabiki jana walikuwa wanaimba baada ya mchezo ni kama wapo tayari na maisha bila Feisal. Ni kawaida na ipo hivyo duniani kote, watakupenda unapowapenda na ikiwa tofauti na wao huwa tofauti. Kwenye mechi ya Carabao wiki iliyopita, mashabiki wa United walikuwa wanaimba kuhusu Cristiano kuwa hawajali kuhusu Rooney kwa kuwa Rooney hajali kuhusu wao, wanachojali ni Manchester United. Hakuna kosa la mashabiki, ni wao na timu yao na hisia zao. Hakuna kosa la Feisal, ni yeye na maslahi yake na mpira wake. Shabiki anatekeleza wajibu wake tu na Feisal anatumia haki yake. Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM. Hii ameibua mara baada ya mashabiki kuonekana kuimba kwamba hawamtaki Feitoto. Hii ni mara baada ya kuvuja tetesi kwamba Feitoto ametuma hela ya kuilipa Yanga ili avunje mkataba na kuhamia katika klabu ya Azam. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassani Thabiti.